Kilichokaa hivi karibuni kupitia ibara ya 50, bodi imeamua kumpa urais wa heshima ndugu Mohamed Dewji. Yupo. Simba oye! Simba oye! Bado yupo sana. Na yeye ameniambia mzigo upo usajili. Awe nani sijui nani atatinga, sijui Chama sijui nani sijui nani. Anawapenda sana, yuko pamoja na wanasimba, atapambana kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa klabu bora Afrika. Simba oye! Si mmelikubali hili? Ndugu wanachama, leo mbele yenu nataka nitoe wito kwa watumishi wote wa Simba, kila mmoja kwa nafasi yake, awe ni mchezaji, awe ni technical bench au management team, ni lazima kila mmoja afanye kazi yake kwa bidii na maarifa ili kuhakikisha klabu yetu inapata mafanikio. Bodi ninayoiongoza mimi na wajumbe wangu wa bodi hawatamuonea mtu haya, hata awe mkubwa kiasi gani. Hatutaangalia aliifanyia nini huko nyuma. Kama hajitumi, tunasafisha. Ndani ya Simba hakuna mkubwa zaidi ya Simba yenyewe. Ndani ya uongozi wangu mimi hatatokea mtu kuipanda Simba kichwani. Muda wote nitahakikisha kwamba Simba ni salama, nalinda maslahi ya wanachama, nalinda maslahi ya mwekezaji na kuhakikisha kwamba mpira unachezwa. Naomba nyinyi wanachama mtuunge mkono kwenye hili. Pale tunapofanya maamuzi magumu kwa niaba yenu, mtuelewe. Tunaumia sana mara mbili tukiwa kama viongozi pale tunapokosa matokeo. Hatuwezi kukaa na mtu anayetusaliti.
Tunataka kutimiza malengo ya klabu. Ni lazima tuwe wamoja, tuwe wa kweli, tuwe watulivu ili kuweza kutimiza malengo yetu. Mwenyekiti alisema nizungumze dakika chache. Napenda nichukue fursa hii, tulieni basi, kuishukuru sana serikali kwa maana ya Wizara ya Michezo, kwa maana ya waziri mwenye dhamana ya michezo, TFF, ndugu Karia na ndugu Kidau, bodi ya ligi, mzee wetu Steven Mguto na CEO Almas Kasongo kwa ushirikiano wao mkubwa katika kuongoza mpira wetu. Tunaamini watatenda haki. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi wajumbe wa mkutano huu kwa kuacha majukumu yenu muhimu kuja kwenye mkutano huu, na hata wale wanaotuangalia kupitia kwenye vyombo vya habari pia nao tunawashukuru kwa kukaa na kututazama. Lakini pia tunavishukuru sana vyombo vya habari kwa kutupelekea habari kwa wanachama wetu na wapenzi wetu ambao hatuko nao hapa. Vyombo vya ulinzi na usalama pia tunavishukuru sana, tuko salama mpaka sasa, hatuna tukio. Niwashukuru pia wageni wetu ambao wamefika hapa kuja kutuunga mkono, Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe mbalimbali. Kwa kweli tumejisikia vizuri kuwa nanyi, bila kusahau wajumbe wenzangu wa bodi ambao kwa muda wote tumekuwa tukishirikiana katika kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inaendelea kuwa bora.